Kusherehekea siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo au hata kusherehekea kuona mwaka mpya. Sasa akasema ni kama nitaona nikijaliwa, nione namna kuwezesha ili na wenyewe washiriki ama kati ya hizo siku hizo mbili, ama Christmas ama mwaka mpya. Kwa kweli niliahidi mkuu wa gereza kwamba nitaenda nijipange, nijipigepige kile ambacho nitapata nitakuja kuwaona. Kwa hiyo tumekuja hapa na nimebahatika kupata ng'ombe yule ambaye mnamuona kama kitoweo cha kesho tarehe 25, lakini pia na mchele kilo 100 pamoja na mafuta lita 20 ili viandaliwe kwa utaratibu ambao mkuu wa gereza na wenzake watapanga, hao ndugu zetu wenyewe waweze kupata kusherehekea siku ya Christmas kwa maana ya kesho tarehe 25. Na naamini kwamba chakula hicho kila kesho, kwa kuwa wengi hapa ni watu ambao wana makosa mbalimbali, na kesho ni siku ya ukombozi, inawezekana ikawashawishi na kuwafanya wakatafakari upya wale ambao watatoka huko gerezani, basi wafikirie kutorudi tena, badala yake waende kuwa mabalozi wema, wazalendo, kutii sheria na kujipatia kipato ambacho ni halali katika maisha yao. Hilo kimsingi ni jambo kubwa ambalo tumeleta hapa leo. Kwa hiyo naomba mkuu wa gereza na wenzako mtasimamia hilo, basi mtatoa salamu zangu kesho kwa wenyeji. Basi tukipata wakati mwingine pia tukijaliwa tutakuja kuona. Najua kwamba kuna mambo mengi hapa, mapungufu hapa na pale. Sisi kama viongozi na wawakilishi wa wananchi, mkitushirikisha mambo tutaweza kufanya kile ambacho tunaweza kufanya. Na wakati wote niwaambie kwamba msiwe na wasiwasi na msiwe mbali. Ukiona jambo basi nalo tuambie, inawezekana ikawa zito kwako, lakini sisi tukalifanya ikawa jepesi, lakini tutafuta wadau mbalimbali tukazungumza. Gereza lipo Tarime na sisi ni watu wa Tarime. Kwa sisi pia ni sehemu ya kukusaidia kufanya kazi yako na wenzako iwe rahisi katika kuendesha na kusimamia gereza hili la Tarime. Kwa hiyo nakushukuru sana na kutakia kila la heri katika utekelezaji wako.
Asante sana. Sawa. Na kwa Mungu wetu ni kwamba mtoaji ndiye yuko kwenye nafasi ya kubarikiwa zaidi kuliko anayetoa. Kwa hiyo kwa hili najua utabarikiwa zaidi. Na kwa kutekeleza ahadi yako leo hii, naamini kwamba hata yale mengine uliyotuahidi utakuja kutekeleza. Sisi ni ndugu zako,